Ninaendelea kuwashukuru wadau wakubwa kabisa wa Nitetee kutoka nchini Oman kwa sababu wao wamenialika kwenye nchi yao nzuri. Nimekutana na watu wenye ukarimu wa hali ya juu. Kiukweli nimeendelea kufurahi kuanzia siku ya kwanza nilipofika airport, nilipokelewa vizuri na kuanzia ile siku kila wanachonifanyia kinazidi kile cha kwanza. Na nilipofika nilikutana na wadau mbalimbali, haswa wanawake. Hapa Oman kunaishi Watanzania, lakini pia wanaishi watu ambao ni wa Oman, Waarabu ambao wamezaliwa hapa Oman. Wanajua Kiswahili sana, wanajua maadili mengi sana ya Kiswahili. Kuna Waoman kutoka Tabora, kutoka Zanzibar, kutoka Kigoma, kutoka Dar es Salaam, kule Kinondoni, wako wengi sana. Lakini ninamshukuru sana Najati kwa sababu Najati alivyokuja Tanzania, alipokutana na sisi, alivyokutana na mimi, tukawa tunazunguka kufanya kazi ya jamii, alijifunza mengi, aliguswa na mengi, na pale ndipo alipoanza kushirikiana na sisi kwa kutaka kufanya kazi ya jamii. Kwa hiyo tulipokuwa tunazidi kuzunguka, aligundua kwamba sipumziki, na akaniambia, Flora, ninatamani siku moja uweze kuja Oman ukutane na balozi wetu, na ikiwezekana balozi kama atakuwa anaridhia wewe uweze kuja Oman, basi tutamuomba akualike official, yani kiofisi. Kwa hiyo tu alipokutana na balozi, balozi alikubali na kaandika barua, na mimi nikaweza kufika Oman, nikaenda ofisini kwake, tukaongea mambo mengi sana yanayohusiana na wafanyakazi wa ndani, tukaongea na mambo mengi yanayohusiana na kazi za jamii ambazo zinafanywa chini ya Nitetee Foundation. Lakini zaidi nikaanza kukutana na kina mama. Nilikutana na kina mama ambao nilialikwa na nilikutana na kina mama ambao waliniandalia chakula cha mchana, tukawa tumekula pamoja na kina mama wengi zaidi ya kina mama 150 ambao waliandaa chakula cha mchana na tukala tukafurahi tukiwa pamoja na Najati, kwa sababu hao ni moja ya ndugu zake na dada Najati. Na nilipofika pale kwa kweli walinifanyia surprise kubwa sana, walinipa tuzo, na tuzo ile iliweza pia kunipa mwanga zaidi kwamba kuna vitu ambavyo ninafanya na kuna watu wanaona. Basi nilikula pamoja nao na safari zangu na kuenjoy iliweza kuendelea. Na baadaye nilianza kukutana na watu wengine wengi wengi wengine. Niliendelea kukutana na watu wengi wengi wengine, na hapo ilikuwa ni dada Rahma. Huyu ni dada ambaye alinikaribisha, anaitwa Rahma Slayem, ambaye ni jamaa zake na ndugu zake au anti zake na Najati. Mwenyezi Mungu awabariki. Niliendelea kupata mialiko. Na siku iliyofuata niliendelea na mialiko ambayo nilikutana na familia ya Rashida akiwa na familia yake, tuliongea mengi, na hapa nilikutana na baadhi ya wafanyakazi wa ndani ambao kwa hapa imekuwa kidogo wanaotoka Tanzania kuja huku wamekuwa ni shida. Kuna wafanyakazi ambao wanaingia kwenye familia nyingine ambazo hawawezi kuelewana aidha lugha, lakini pia na mateso, kwa sababu hata Tanzania nimekuwa nikikutana na wafanyakazi wa ndani ambao wanapitia kwenye familia ambazo zinakuwa na mateso. Niliongea nao mengi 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 sana, lakini kuna ambao wamekaa huku muda mrefu na hata kweli wanajenga kwao, kama balozi alivyosema kwamba kuna wasichana ambao wako hapa na wako zaidi ya mabinti zaidi ya 14,000, na kiwango ambacho wanakituma majumbani mwao kwa ujumla wao ni zaidi ya bilioni 1.5, ambayo ni hela nyingi sana. Ukiangalia pia Tanzania tunapata mapato, lakini vile vile na mabinti wenyewe na familia zao wanaendelea kusaidia familia zao kwa namna moja ama nyingine. Nilikutana nao kwenye familia ya Rashida, na Rashida alikuwa ametualika, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitolea sana kuhudumia watoto na jamii na familia ambazo tumekuwa tukizileta kwenye social network. Tuliendelea na huduma na tuliendelea kukutana na watu wengi wengine. Basi kama we ni mfuatiliaji wa Nitetee TV, endelea kufuatilia kwa sababu Oman ninaendelea kutembea, ninaendelea kufurahi, na nimeweza kwenda kwenye sehemu moja inajulikana kama Nizwa, na sehemu hii ni sehemu ya makumbusho. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni vivutio. Tulikutana na watalii wengi sana hapa.